Hey everyone, celebrities having bodyguards is okay. Lakini ni bodyguard wangapi wanaotosha and perhaps kuna wanaozidisha mpaka you ask yourself wanaficha nini? I'm Lisa Grayson and today in Now You Know tunaenda kuangalia the most protected celebrities, mastaa wenye ulinzi zaidi all over the world. So big utashangaa. Okay, so the first one, Kim Kardashian. We grew up watching Keeping Up with the Kardashians. Kwa hiyo maisha yao yapo almost out in the open. Sio siri familia nzima iko loaded na cash ya kutosha. Lakini baada ya Kim kuibiwa her jewelry 2016 yenye thamani ya milioni 10 dola za Kimarekani, ambayo ni sawa na milioni 173,540,000 za Kitanzania, alianza kuchukulia serious mambo ya security. Kim anatumia jumla ya milioni 7 za Kimarekani kwa ajili ya ulinzi all over the year. That's bilioni 16 milioni 221 na laki 4 elfu 28 za Kitanzania. Alisema at this stage hiyo hela haimsumbui sana akili, anachohitaji yeye ni ulinzi wake. So Kim has bodyguards everywhere she goes. Hata akilala hawezi kupata usingizi until anafahamu kuna at least bodyguard wanne outside her door wanamlinda. Is that too much au sio mbaya kwa mastaa? Unaweza ukalala hapo nje mlangoni, unajua kuna watu wanne wamesimama just protecting you. Una uhakika gani? What if they fall asleep? Let me know on the comments down below. Number 2, Prince Harry na Meghan Markle. So Prince Harry, mjukuu wa Malkia wa Uingereza Queen Elizabeth II, pamoja na mke wake Meghan Markle probably have the highest security in the world, arguably. Mei 19 mwaka 2018, Prince Harry pamoja na Meghan Markle walifunga ndoa and ulinzi kwenye sherehe hiyo iligharimu milioni 30 pound. Wow. Hiyo ni sawasawa na bilioni 94 milioni 379 laki 8 na elfu 3,290 za Kitanzania. Okay. Kwenye harusi kulikuwa kuna bodyguard wanaoonekana, wanaojulikana kwamba these are bodyguards 3,000 huko Windsor Castle ilipofanyika the event. Kulikuwa pia na polisi waliokuwa na silaha za moto, snipers on the roofs, lakini pia polisi ambao walivaa kiraia just to keep the crowd on settles wakiwa kwenye umati wa watu. That's the royal family. Na if you're not shocked, labda tu nikwambie kwamba every year 6.7 million pounds zinatumika kuhakikisha usalama wa Harry na Meghan. Pound milioni 6.7 ni sawa na bilioni 29 milioni 78 laki 1 na elfu 56 za Kitanzania. For security, just that. Yeah. And watatu ni Floyd Mayweather. So being a boxer himself, unaweza ukajiuliza, why do you need a bodyguard, right? Well, Mayweather anapigana kwa ajili ya kazi and maybe throwing punches on the street haitakuwa nzuri sana kwenye CV yake as a celebrity. So he hires someone else to do that. His bodyguards wanamsindikiza kila sehemu, even dukani, gym, mahotelini, everywhere. He never goes anywhere without his bodyguards like most celebrities. Na since anavaa cheni zenye gharama nyingi na according to him anatembea na hela wherever he goes, the bodyguards are a necessity. Na baada ya tukio la April 2018 alipojaribu kuuliwa na watu wasiojulikana when they drove by with a car, wakafyatua risasi in the direction of the boxer aiming to kill him. Luckily Mayweather hata hakujeruhiwa, lakini one of his bodyguards aliumia during the shooting. So the bodyguards are a very big necessity in this case. Which one shocked you the most? And unahisi ni star gani hapa Tanzania mwenye bodyguards wengi zaidi? Unahisi ina ulazimu sana or is it just over the top for the celebrities here in our country and worldwide? This is Now You Know, and now you know. I'm Lisa Grayson. I shall see you very soon.